Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Wa habari gani mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii, karibu tena. Ni siku nyingine tofauti tofauti ambayo tunakutana matukio tofauti tofauti. Najua ni wakati mwingi sana unakuwepo unawaza kitu gani kitatokea, lakini leo kuna bonge la issue ambayo inaweza kutokea hapa. Nazungumzia mambo mengi tofauti tofauti, lakini na kauli moja ambayo nataka kusema kwamba hivi, juhudi binafsi ndio inakubeba mtu ukafika sehemu fulani, lakini pia juhudi bila kuwa na nguvu ni kazi bure. Nataka niseme neno moja kwamba hivi, unaweza kuwa unatafuta sana vitu, unatafuta sana kazi, unafanya biashara, lakini unapokuwa huna kitu, huna mtaji, huna nini, unaona kazi yako ni bure. Na leo nitaongelea ujasiriamali, maisha binafsi ya mtu mmoja mashuhuri sana ambaye naweza kusema kwamba I've already copied him her as ni mtu mmoja ambaye anaweza kusema ana nafasi fulani ya kuweza kuigwa. Unajua sisi wabongo tuna kawaida moja sana kuona pale mtu alipofika na kuanza kufanya judgment, lakini we don't think that kwamba huyu mtu amepita kona zipi, kaenda wapi, kaenda wapi, kaenda wapi. So ndio kwamba mihangaiko inakuwa mingi mpaka siku ya siku mtu anafanikiwa kwenye kitu kimoja. Usifikiri kwamba kaanza na kitu kimoja, anakuwa amepita kwenye vitu vingi tofauti tofauti ambavyo ni vitu vigumu. Waswahili wanasema amepita kwenye viunzi tofauti tofauti. You know, even time get a time, muulize mtu yote ambaye anafanya biashara ukaona mpaka pale alipofanikiwa. Ukimuuliza kama hii biashara ulianza nayo lini, anaweza kukuambia kwamba au umewahi kufanya biashara ngapi? Nadhani jibu kubwa sana atakwambia amefanya biashara nyingi tofauti tofauti. So even if hata kwenye mtu kufanikiwa, usifikirie kwamba anakuwa amefanikiwa na kitu kimoja. Huwa na wadimaya watu tofauti tofauti ambao utakuta siku ya siku labda pengine akamtembelea rafiki yake akakuta na duka labda mahitaji ya nyumbani limejaa, afu unajua na nyumba na nini, naye anasema na mimi nikafungua duka kama lile lile, maana huyu mtu mpaka leo amefanikiwa kafika hapa na duka la mahitaji ya muhimu, basi huyu mtu itakuwa duka la mahitaji ya muhimu ndio limembeba mpaka hapa alipofika. No, unatakiwa tafakari. Alafu pia wazungu wanasema tu, we should be creative and reasonable. We should reason ourselves kwamba hiki ninachokifanya je kinaweza kaleta application. Unajua kuna mtu ana small shop in towns lakini ana own nyumba, ana own nini, huwezi kujua anafanya kitu gani na mchongo gani. Kuna watu analima mashamba lakini anashinda town kwenye kajumba kadogo. Kuna mtu anaweza kaa anafanya jambo kubwa lingine lakini yupo sehemu ambapo ameweka kama ni sehemu ya kukaa. So hiki ndio tunaweza kusema kwamba ni tofauti sana na watu mitazamo ya wengi na Waswahili wengi ambao wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, mna opt mada tofauti tofauti mkijua kwamba jambo linawezekana ili haliwezekana. No, unatakiwa mtu unatakiwa utumie akili kwamba uone kabisa kwamba huu muda ni muda sahihi wa mimi kufanya kitu fulani. Sasa watu wengi huwa tumeshindwa kujua kwamba huu ni muda ambao mtu anaweza kufanya jambo fulani, nikakifanya kitu fulani, nika create kitu fulani, ili niweze kufika sehemu fulani. So today nimeongea vitu vingi sana hapo kwa wakati mmoja, lakini mada yangu kubwa sana kwamba nataka nimuongelee mtu ambaye ni famous sana and somebody is supported and somebody is anasema ni fame, so famous, not being be fame but also ni mtu ambaye tuseme anaweza kuwa ni role model wa watu wengi na watu tofauti tofauti. So today nitakuwa naongelea issue kubwa dada yetu na mama yetu kwa namna nyingine fulani, lakini kusema kwamba ni mtu mmoja ambaye ni mashuhuri sana. Unajua nitaongelea kitu gani? Wewe uliopo hapa comment kwanza, naomba subscribe channel so that unaweza kupata update tofauti tofauti. So today I'm going to talk about Jacqueline Ntuyabaliwe aka Kyrene, the most famous girl but everybody knows in this town. I don't know kama kuna mtu ambaye afahamu. Anaitwa Jacqueline Ntuyabaliwe aka Kyrene. Sometimes now people has been admired and calling her Jacqueline and Mengi. Those are names that appear in this town, kwamba kila mtu anakuwa na jina fulani fulani, anakuwa anamuuliza unaitwa nani, na ndio hivyo hivyo. So ni mtu mmoja ambaye anaweza kusema kwamba ni role model, ni mtu mmoja ambaye ni mpiganaji na mpambanaji ambaye anaweza kusema kwamba ni miongoni mwa super women. No, tunapokuwa tunasema super women, superwoman ni watu ambao tunaona kabisa kwamba wana motisha, ni watu ambao tunaona kwamba wana kitu fulani ambacho kinaweza kikaiwa kwa watu kikakopiwa na watu wengine tofauti tofauti kikawafikisha watu sehemu fulani kuna sehemu fulani. I hope that hili jina ni jina ambalo linafahamika sana na linatamba sana, hakuna mtu ambaye anaweza kufahamu, japokuwa kwamba Jacqueline Mengi uwezo wa kuweza kuona na Mr. Mengi umesababisha sana kwamba yeye pia akaweza kuvuma sana, lakini naweza kusema kwamba she is famous na not only today, alianza muda mrefu Tutakuwa na kumbukumbu kwamba kuna mambo tofauti tofauti ameweza kuyafanya. So niliweza nikakaa nikatafakari kwamba kwa nini huyu mtu siweze kumchambua, kwa nini huyu mtu siweze tukamuongelea tukajaribu kuona ni kitu gani amekifanya, ni kwa namna gani yeye amepambana mpaka kufika na hatua fulani. So today naweza kuanalyze a short history about her kwamba ni jinsi gani amepambana, ametoka wapi, ameenda kufika wapi, alianzia wapi. Lakini inaona ikawa bonge la encouragement kwako wewe ambao unafuatia channel hii ukaweza kujua kwamba kumbe kwenye maisha kuna kitu fulani cha kukifanya, kwenye maisha kuna namna fulani naweza nikapambana nikafika sehemu fulani. So the short story ya kwake leo ndo hii hapa, tunaanza kuzungumzia kwamba yeye ni nani, amefanya nini, amefanya nini. Kitu cha kwanza natakiwa kujua kwamba mrembo huyu Jacqueline Ntuyabaliwe aka Caroline au Jacqueline Mengi, yeye ni mtu ambaye alizaliwa tarehe 6 Disemba mwaka 1978. Ndipo mwaka mzima ambao aliweza kuzaliwa yeye. Kwa ujumla historia ya kwamba alizaliwa wapi amekulia wapi imekuwa ina movement kidogo kwa sababu ya maisha ya kuhamahama, lakini ni short kwamba Jacqueline Mengi yeye na baba yake kwa mara ya kwanza kwamba yeye alikuwa amezaliwa Kigoma. Kipindi hicho baba yake alikuwa ni daktari wa mabingwa wa magonjwa wa kina mama, na kama tulijaribu kuona kwamba kuna madaktari ni mabingwa wa magonjwa wa kina mama, so the same baba yake alikuwa anajihusisha na mambo kama akiwa huko Kigoma, lakini pia mama yake by profession yeye alikuwa ni nesi, so they cooperated as nurse and the doctor ambaye alikuwa ni super doctor kwenye masuala ya kina mama. So baada ya hapo katika shughuli za kikazi ndipo siku ya siku Jacqueline Mengi inasadikiwa kwamba babake aliweza kuhamia Mwanza ambako ndiko alianza kusoma shule ya primary. Pale alisoma shule ya primary miaka 3 na aliposoma miaka 3 baada ya babake kuhama kutoka pale Mwanza akasoma miaka 3, lakini aliposoma miaka hiyo mitatu, alisoma miaka 3 katika hiyo shule ya Mwanza, akahamia Dar es Salaam katika shule ya Forodhani, hapo ndipo pale aliweza kusoma pia elimu yake ya shule ya msingi. Kwa hao halisi ndo hali halisi ya maisha ambayo Jacqueline Mengi anasema hapo ndipo alipoweza kusoma. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza kusema kwamba ndipo aliweza kusoma kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Lakini Jacqueline alianza vipi mambo yake ya kimaisha, kimuziki mpaka hapa alipofika? So Jacqueline kama tulivyokuona kuona kwamba na baadhi ya vibao ambavyo vimeweza kutamba, Jacqueline Mengi yeye ni mtu mmoja kusema kwamba yeye kwa mujibu alivyoweza kuwepo akihojiwa hata na BBC, aliweza kusema kwamba yeye anampenda sana baba yake kwa sababu baba yake ni so supportive to her. Aliweza kumsupport na kupata ushauri kutoka kwa baba na kufanya vitu vingine. Kwa anasema yeye tangu alipokuwa mdogo alikuwa anapenda sana kuimba. Alikuwa anapenda, ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kwamba ipo siku aje awe na ndoto. Alikuwa na dream ya kwamba ipo siku aje kuwa kiongozi wa watu, aweze kusupport watu, aweze kuiwakilisha nchi. Kwa na hapo ndipo ndoto yake ilipokuwa imeanzia. So toka hapo Jacqueline alivyokuwa amesoma shule hiyo, kama nijaribu kueleza kwamba alianza kusoma shule hapo Mwanza, akahamia Dar es Salaam Forodhani, ambapo ndipo alipoanza kusoma kule Forodhani. Lakini shule alikuwa amesoma pale Mwanza, kama tutakuwa na kumbukumbu, shule ilikuwa inaitwa Nyakahonja Mwanza, ndipo alipoweza kusoma. Lakini baada ya hapo akahamia shule inaitwa Forodhani Dar es Salaam. Lakini pia ikumbuke kwamba Jacqueline Mengi yeye ni mtoto wa tatu katika familia ya baba yake mmoja, ambapo yeye baba yake alibahatika kuwa na mabinti watatu tu. It's only three daughters that have born. So to her as the last born wa hiyo familia ya huyo mzee, ya mzee Ntuyabaliwe. Kwa hapo ndipo mambo yalivyokuwa. Sasa historia yake ya muziki ilianza mwaka 1997, ambapo kipindi hiko kulikuwa na bendi ya Tanzania ilikuwa inaitwa bendi ya Tanzania ilikuwa inaitwa bendi ya Tanzania, ilikuwa inaitwa bendi ya Tanzania Tanzanites. So hapo waliweza kufanya kazi miaka 3. Alikuwa akifanya kazi kama kiongozi, lakini pia akifanya kazi kama mwimbaji. Hapo ndipo maisha rasmi ya Jacqueline Mengi aliweza kufanya hivyo. So after starting this issue, lakini bado ukumbuke kwamba mwaka 2000 kuliweza kutokea pambano la kuweza kumtafuta Miss Tanzania, ambapo ndipo pia dada yetu Jacqueline Mengi aliweza kujaribu bahati yake, na kwa bahati nzuri sana aliweza kuonekana kama ni mrembo wa Tanzania, akapata nafasi kweli, akanyakua hiyo tuzo ya kuwa Miss Tanzania mwaka 2000. So na lakini bado hapo kumbuke kwamba yeye pia alikuwa anajihusisha na masuala ya muziki kama tulivyosema, alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo band. So baada ya hapo yeye anasema baada ya kupata hiyo chance ya kuweza kuwa Miss Tanzania, lakini pia aliweza kukutana, kwa sababu kama unavyojua kwamba mamisi wanakuwa na ile kawaida tofauti tofauti ya kwamba They can labda tuchukue mfano kwamba the Miss of Tanzania na Miss wa Malawi, Miss wa Kenya, Miss wa Uganda, they sometimes wanaweza kuwa kafanya labda tukio labda la kutafuta Miss Afrika Mashariki, Miss nane. So to her also anasema kwamba kupitia hii hali aliweza kukutana na rafiki yake ambaye alimshawishi kwamba angeweza kushiriki Miss World. Kwa hiyo katika shirikisho la Miss World na mtafutia Miss wa dunia, Miss wa dunia aliweza kushiriki japokuwa hakuweza kupata, lakini anasema hakuweza kujutia sana, ila alifurahi kwamba aliweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao waliweza kumshauri kwamba ni kwa jinsi gani wamekuwa wakihudumia jamii, wakihangaika na jamii, wakifanya mambo tofauti tofauti. So anasema baada ya hapo ikawa ndio chanzo yake ya yeye kuanza kujihusisha na muziki, lakini pia akaanza kufanya biashara. So itakumbuka kwamba mwaka 2004 ndipo kwa mara ya kwanza aliweza kuachilia nyimbo ambayo nyimbo yake ilikuwa inaitwa Nalia kwa Furaha, ambayo aliimba na Bushoke. Nadhani wengi mmeshaiona. Mbona wanitazama kisha waza kulia, kama nimekukosea naomba unisamee. I don't know, let's say maybe my voice is sweet or bad, lakini nimejitahidi kwa namna fulani kwamba unaweza kuchuja sauti nikaweza kuimba kama alivyoweza kuimba. So hii ni nyimbo yake ambayo aliweza kuimba na Bushoke, ni most ya nyimbo ambayo imeweza kumtambulisha sana, imepata mashabiki wengi wa kutosha. Lakini kama utakumbuka pia mwaka 2007 aliweza kutoa nyimbo ambayo alikuwa anasikiliza, nyimbo ikawa inaitwa Crazy Over You. You know I'm crazy over, kama tunaweza kuwa na kumbukumbu. This was the song that hizo nyimbo ambazo aliweza kuimba. Kwa hapo ndipo historia yake ya muziki iliweza kusambaa, lakini hakuishia hapo. Kwa anasema Jacqueline Mengi kwamba baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya kipindi hicho ndio kiweza kumsababisha naye pia akaweza kuengage kwenye vitu vingine katika jamii. Lakini baada ya hapo kwenye mafanikio ambapo ameweza kuyapata, ni mafanikio gani tuweze kuangalia ambayo Jacqueline Mengi ameweza kuyapata. Kiorini ameweza kubahatika kupata vitu tofauti tofauti. Lakini Kiorini pia amewahi kuwa ni founder, niseme ni mfounder au ni mwanzilishi na muasisi wa kampuni inaitwa Amuret Company. Hii ni kampuni ambayo inatengeneza thamani, inatengeneza viti vya ndani ambayo ni kampuni yake binafsi, ambapo anasema kuna hivi vidogo vidogo alivyokuwa na kichanga, aliweza kuweza kuwa na kampuni yake inaitwa Amuret Limited ambayo alihusika na masuala ya furniture, samani, yani vitu vya ndani. Lakini pia usiishie hapa, mwaka 2007 Jacqueline N Mengi alibahatika kuwa Kiorini alibahatika kuwa mwanamke bora wa kike, yani mwanamuziki bora wa kike katika Tanzania kipindi hicho. Alikuwa ni mwanamuziki bora wa kike as it was now, it is as it is now, kwamba na Nandy ameweza kunyakua tuzo kwamba ni mwanamke bora, mwanamuziki bora wa kike. Na pia mwaka huo wa 2007 kulishirikishwa tuzo zingine ambazo kwa na Pearl Music, Pearl Music Award, pia aliweza kuibuka kama mwanamuziki bora kutoka Pearl Music mwaka 2007 huo huo. Lakini mwaka 2008 pia Kiorini aliweza kubahatika kuwa mwanamuziki bora wa kike Tanzania katika hiyo Pearl Award. Lakini tusiishie hapo, mwaka 2013 kuna tuzo zilifanyika ambazo zilikuwa zinaitwa Ngorongoro au Swahili, ambapo pia Jacqueline au Kiorini aliweza kubahatika kuwa mwanamke bora mwenye mitindo wa Tanzania. Pia mwaka 2017 alishinda katika zile tuzo za Foroza ya sanii. Kuna tuzo ziliitwa zilikuwa zinaitwa Ngorongoro Theta, hii aliweza kushinda kama ni mwanamke, aliweza kushinda hizo tuzo. Lakini tusikumbuke, tusishie hapo kwamba katika zile mitindo ambayo aliweza kutolewa na shirika la Swahili Movie aliweza kushinda pia hizo tuzo. So historia fupi ya Jacqueline Mengi ndio iko hivyo mpaka kuja kufika kipindi hicho mwaka 2015 akapata bahati ya kuweza kuoana na Mr. Mengi. Na I hope that this time it was a birthday, ambapo kulikuwa na birthday ya dada yetu Kiorini ilikuwa inafanyika Dubai, ambapo huko Dubai ndipo ambapo hiyo sherehe iliweza kufanyika. Lakini nakwambia kwamba kipindi hicho alikuwa akifanya hiyo birthday, ndipo ambapo Mr. Mengi naye alikuwa kwa mapumzikoni, ndipo aliweza kutokea na kuweza kumwambia kwamba will you marry me, akaani kwenye hiyo happy birthday, na kwamba ilikuwa ni bonge happy birthday na kumvisha pete, ndipo Jacqueline Mengi aliweza kukubali. So these are short stories about Kiorini ambayo imeweza kutokea kwa ndo maisha yake, na mwaka 2015 akaweza kuoana pamoja na kuzaa mtoto, kuzaa mapacha wawili ambao hao mapacha wawili, mapacha watatu, Ambao ameweza kudumu nao mpaka wakati huu, mpaka mauti yanamkuta mzee Meng. So this is a short story about Kerin, na after time then nitatoka kutafuta mtu mwingine ambaye tukapita naye pamoja pamoja, tukaweza kuangalia ni kitu gani ameweza kukifanya kutoka kipindi hicho mpaka kufika wakati mwingine. So don't go far, kuwa karibu na mimi, subscribe channel yetu, fuatia matukio tofauti tofauti, utapata updates tofauti tofauti kwa sababu huu ni kama mwanzo, na mwaka huu na mwezi huu nitaweza kupitia watu tofauti tofauti ambao ni famous so that we can learn something, we can know something about them. Ndio hivyo tunavyoweza kukenda. Asante sana, asante kwa kunisikiliza. Tuwe pamoja wote, usikae mbali na hii channel, utapata update tofauti tofauti. Asante.